Wakazi wanatarajiwa kunufaika kwa kiasi kikubwa kupitia ongezeko la shughuli za kiuchumi katika sekta za utalii, usafiri na biashara, huku maelfu ya wajumbe na viongozi kutoka mataifa mbalimbali wakitarajiwa kushiriki katika kongamano hilo la kimataifa la siku 3 litakalofunguliwa rasmi na Rais William Ruto. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha kisasa cha mkutano ama cha mikutano cha Premium Inn katika eneo la Changamwe, washikadau wa sekta ya utalii walieleza kuwa Mombasa inaendelea kuweka mikakati ya kuimarisha utalii wa mikutano, makongamano na maonesho, hatua inayovutia wawekezaji zaidi na kufungua fursa mpya za ajira kwa wakazi wa pwani. Vilevile wamesisitiza kuwa utalii unaendelea kuwa nguzo muhimu ya uchumi wa ukanda wa pwani, huku wakitoa wito kwa wawekezaji wengine kuchangamkia fursa zilizotolewa na sekta hiyo.
Business owners, tourism stakeholders.
Kama hizi zikifunguliwa hapa ni ishara ya kwamba sisi kama Mombasa tuko tayari kupokea wageni, ishara ya kwamba wawekezaji pia wamebuild ile confidence na Mombasa, and that is why wanaweza kuinvest pale kama hapa.
This facility is strategically placed to be able to take care of the people who are coming from the SGR, people who are coming from the airport, and people who are on transit. Maybe if you're a tourist going to Tsavo, you're going to Diani, you're going to Kilifi, this can be a place where you can stop maybe for lunch, for tea, for a break.
Mombasa imeanza kupanuka kwa kiasi kikubwa sana. That's why tumeona conference kubwa kubwa zimeanza kuletwa mahala kama hapa, majumba makubwa makubwa yameanza kujengwa katika mahala kama hapa. Hii ni dalili tosha kwamba uongozi ulioko ndani ya Mombasa County, pia uongozi ulioko katika nchi yetu kama hii, ni uongozi mwema na tunastahiki kuwapatia pongezi watu kama hawa.
Tunajua ya kwamba pia nafasi za kazi zitatokea na tutaomba watu wetu wa Changamwe wawe watafikiriwa katika nafasi hizo za kazi, na pia vile vile tutaomba hata sisi katika shirika letu la NGCDF mikutano yetu ambayo ni muhimu ya training ya kina mama, vijana na hata wazee, tutakuwa tukitumia jumba hili la hapa.
Tuangazie.